Maana vijana mambo mengi kiufupi yanasababisha kupotea. Kwa inshallah acha tumwachie Sheikh Faki mwenyewe. Sheikh Faki, tafadhali.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li al-amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yaqulu rabbukum tabaraka wa ta'ala: wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunay la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun 'azim. Sadaqa Rasulullah, sadaqa Allahul azim. Ikhwani, kwanza ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia, kutupa afya, amani pamoja na utulivu wake, na pia akatufikisha katika miezi hii mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia katika Qur'an na akatwambia kwamba ndani ya miezi hiyo fanyeni mazuri, msifanye maovu, kwani kufanya maovu ni kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo. Bila shaka tuko ndani ya siku tukufu, na yale ambayo yametukusanya hapa si mengine bali ni matukufu. Jambo letu kama hili sio geni, bali katika mada ambayo nataka tuizungumze, hiyo ndiyo mada ambayo inayotufikisha hali hii, kwamba mathalan kutoka Mkwajuni mpaka kufika Potoa Mkokotoni, lakini kwa idadi watu hata 20 hawafiki. Leti tungepata taarifa tukaambiwa kwamba bana, kuna kuja mtu ana barua ya shilingi 1000 tu, basi uwanja huu leo wallahi ungekosa pa kukanyaga. Kwa nini? Kwa sababu tayari tumepandikizwa na thawabu za kidunia, thawabu za kiakhera sawasawa na historia ya kiyama. Kila siku anayekuja anazungumza kuna kuja kiyama kiko karibu, lakini nani kakiona kiyama? Bali ni kufa mtu mmoja mmoja. Basi inafika wakati mpaka kila mmoja anabeza, anasema hizi ni historia za watu au kwa pakawa, manake kwamba kila siku kiyama kiyama, lakini tunakisubiri hakijafika. Na hii neno thawabu na dhambi kila siku tunahadithiwa kwamba jamani, kuna thawabu, kuna dhambi, ukifanya hivi utapata thawabu, ukifanya hivi utapata dhambi. Lakini nani kashindwa kutembea kwa sababu ya mzigo wa dhambi? Na nani kapata magorofa makubwa akanunua ndege na kwa sababu ya thawabu zake? Kitu hichi hakuna. Ndipo tayari sasa hivi tuna thamani au tunathamini kile ambacho tunakiona kwa macho yetu, lakini masala ya itikadia haya tumeyatupa mbali, na Mwenyezi Mungu atunusuru na hali kama hii. Ikiwa sisi tuko hali kama hii, unafikiria hao walelewa wetu sasa hivi watafikia hali gani? Mada yetu ni tarbia. Tukisema tarbia kwamba ni jina ambalo linafahamikana kwamba ni malezi. Bila shaka malezi yamegawika sehemu mbili, kuna mlezi halafu kuna mlelewa. Nani mlezi, nani mlelewa, na kila mmoja ana haki gani kwa mwenzake? Sasa katika malezi yetu tumetoka katika ufanisi wa malezi, tumeingia katika utunzaji, kwani kuna kulea halafu kuna kutunza. Hapa asilimia 99 tuliopo tunawatunza watoto wetu. Unamlisha vizuri, unamnywesha vizuri, anakaa pazuri, analala pazuri, anavaa vizuri, maanake unampeleka shule nzuri. Lakini haya siyo malezi, bali haya ndiyo matuzaji.
Utasikia mtu analalamika, anakwambia bwana, sasa hivi ulezi mgumu sana. Kwa nini? Kwa sababu maisha yako juu. Wewe ukakwambia nani kulea kunataka maisha? Kulea hakutaki maisha, kwa sababu kulea ni kitu na kutunza ni kitu. Tunakuja katika malezi. Malezi yamegawika katika sehemu tatu. Kuna mtoto huyu kabla ya kuzaliwa kwake mpaka kufika umri wa miaka 7, tukitoka miaka 7 mpaka umri wa miaka 14, tukitoka miaka 14 mpaka kufikia umri wa miaka 21. Kwa vile muda hauturuhusu, tutajaribu kukatakata padogo padogo tu ili kupeana habari tu. Tukianza marhala yetu ya kwanza, kabla hajazaliwa mtoto mpaka akafikia miaka 7, kwanza anaangaliwa baba. Huyu baba ambaye anataka kutuletea kizazi hapa katika ardhi, yeye yukoje? Halafu anachagua mama gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Aya hii wanachuoni wamestashhid wakasema kwamba kwanza, kabla hujaingia katika ndoa, basi elewa kwamba mbegu zako utaziweka katika ardhi yenye rutuba, kwa sababu ardhi yenye rutuba ndiyo ile ambayo itakuletea wewe mmea utakaokuwa unaridhisha. Walbaladu tayyib yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Kuelewa nani ardhi ni ipi ardhi ambayo wewe itakupa uwezo wa kuweza kusema kwamba uweke mbegu zako na itoe mmea ambao utakuwa ni msaada katika maisha yako. Hapa wengi wanaume tunakwenda upande, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba iyyakum wa khadra ad-diman. Masahaba wakamuuliza Rasulullah, wa mal khadra ad-diman? Qala almar'atu alhasana fi manbati su. Tahadharini na hawa wanawake waliokuwa wazuri mno, ukimwangalia na kupendeza, kama ilivyokuja sheria ikasema kwamba oa mwanamke ukimwangalia akupendeze, ukimtuma akutumike. Lakini je, haya mapendezo ni mapendezo gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutajia wanawake aina nne. Akatwambia kwamba anaolewa mwanamke kupitia uzuri wake, anaolewa kupitia mali yake, anaolewa kupitia nasabu yake, na pia anaolewa kupitia dini yake. Sasa hapa achaguliwe mwenye dini. Ndiyo huu uchaguzi ambao ametuchagulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kwanza, elewa unaelekea katika posa. Angalia, je, hii ardhi ambayo ninataka kuilima itaniletea mazao, siyo ardhi iliyokuwa kame? Kwa sababu anatwambia walladhi khabutha la yakhruju illa nakida, ardhi mbaya haitoi mimea yake isipokuwa mimea hiyo itatoka katika hali ya udhaifu mzito. Ukimwangalia binti mashallah, lakini angalia katika family yake, angalia katika ujirani wake. Je, atahusiana na ndoa yako? Kwa sababu mama ni madrasa. Je, wewe umetafuta madrasa au umetafuta kamanda? Sasa hapa wanaume lazima tuangalie nini tunafanya, kwa sababu Mtume anatuambia
Sallallahu alaihi wasallam.
kwamba alama za utukufu na wema ni nne. Alama ya kwanza ni kupata almar'atu alhasana au saliha, kumpata mwanamke mwema. Walmarkabu saliha, ukapata kipando kizuri.
Walbaitu alwasia, na ukapata nyumba iliyokuwa nzuri. Halafu vile vile baada ya kuwapata hayo, akatwambia na alama nne ziko kinyume nyume. Kumpata mwanamke muovu, ukapata kipando kibovu, ukapata jirani muovu, halafu ukaja ukapata nyumba ndugu kabisa, wewe na watoto wako unalala hapo hapo, kitakachotokea subiri. Ikhwani, tuko ndani ya kutafuta wapi tutalima mbegu zetu ziweze kutoa miche iliyokuwa mizuri. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Baada ya kumpata mwanamke huyo ambayo tayari umeshamwangalia katika nasabu yake, kwa sababu siuangalie uzuri wake tu. Inawezekana mwanamke mashallah mutadayina, lakini nasabu yake ni mbovu, ujirani wake ni muovu. Kwa hiyo hapo lazima jiepushe sana na hali kama hii, kwa sababu mara nyingi mwanamke anafuata mila za jirani, anafuata mila za mume. Ikiwa jirani ni muovu na mwanamke huyu lazima tu na yeye atabadilika. Kwa hapa ndiyo marhala yetu ya kwanza ya kuanza kutafuta uchumba. Tumeshampata Muhammad huyu, anataka alelewe. Atakuwa na marhala gani kutoka alipozaliwa mpaka anafikia umri wa miaka 7? Hapa ana marhala mbalimbali. Jambo la kwanza tu, baada ya kuzaliwa kuna haki za kufanyiwa mtoto, ikiwemo kuadhiniwa, kwani kuadhiniwa kuna hikma kubwa mno. Anaadhiniwa sikio la kulia na kukimiwa sala katika sikio la kushoto. Swala hiyo au adhana hiyo ameadhiniwa, lakini muda gani ataiswali swala yake? Swala yake anaiswali ile siku ambayo tu anafika kufariki, basi tayari ameshakimiwa swala yake. Inaswaliwa swala ya maiti bila nini? Bila adhana wala iqama. Imekosa wapi? Haijakosa adhana wala iqama, adhana yake imetangulia. Kamwe umri wako ndugu yangu, mimi na wewe kuishi ni sawasawa na kuadhiniwa, kukimiwa na kuswaliwa. Hilo la kwanza. La pili, pia anatakiwa kijana kama yule, kitu cha kwanza kusikia katika ardhi hii ni kalimatu la ilaha illa Allah. Hapo pana haki ya tahnik, ambayo ni mambo kwetu mengi, ni wengi mageni sana. Kumtafutia mtoto koko ya tende, ukamtafuta mtu ambaye unaye husnu dhanna kwamba huyu ni mcha Mungu, ukamtafunia, ukampa koko ya tende, akamtafunia mtoto wako, halafu akampelekea katika kinywa chake. Haya ni malezi ambayo masahaba wamelelewa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuzaliwa sasa, pana mtihani mmoja. Sasa hivi mamama wengi wanashindwa kuwanyonyesha watoto wao, wanawapeleka watoto kuwanyonyesha maziwa ya kopo. Haya ya kopo ni mnyama gani? Umemzaa mwanadamu, lakini unampa tabia za nani? Ng'ombe, ndivyo sivyo? Au yale maziwa ya kopo yanakuwa ni maziwa ya mwanadamu? Maziwa ya ng'ombe. Huu mtihani mkubwa. Tuangalie jamii inavyoenda katika ulimwengu wetu huu wa teknolojia. Mpaka sasa hivi humjui mkubwa wala mdogo, kwa sababu huyu amekosa kupata silsila ya kile kinyama cha mama yake au babake. Ye kajulikana kutolewa tu tumboni, baada hapo mlezi anakuwa ni ng'ombe. Sasa tayari umeshamnyonyesha mtoto wako maziwa ya ng'ombe, ameshakuwa king'ombe ng'ombe, unafikiria utakuja muamrisha nini huyu bao? Ni kitu kigumu sana Waislamu. Wenzetu kama Sheikh Juma alivyotangulia, wao wamepanda juu zaidi. Kuna mtoto wa chupa sasa hivi wamezindua wa China, Wana uwezo wa kusema mwaka 2025 tutazaa watoto trilioni 1. Uwezo huo wanao sasa hivi. Watoto wanakuja hawana baba, hawana mama, wala hawajui wapi wakarithi. Kwa sababu sasa hivi kuna benki zimeanzishwa baada ya kwamba kuna benki ya damu, alafu sasa hivi kuna benki ya maji manawia. Manake yale maji ya uzazi sasa hivi wanawake wanaenda kuweka benki na wanaume wanaenda kuweka benki. Kisha wale wanasema kutokana na vita vya mara hii tumepata hasara watu milioni 10, lakini tukijaliwa mwakani tutakuwa tuna watu milioni 20. Wanatengezewa chupa, wanawekwa kama yai vile, siku mbili tatu wanatoka watu. Huu ndio ulimwengu wetu sasa hivi. Kwa tukiangalia sasa, wewe umejitahidi kumtafuta mama ambaye ana mwelekeo wa kuweza kulelea mtoto wako, lakini mtoto yule amekosa kitu thamani, kwa sababu mara nyingi mtoto anaathirika na maziwa ya mama. Ikiwa mama bright, elewa na mtoto anaenda huko huko. Lakini leo mtoto ameathirika na maziwa ya ng'ombe. Huu ni msiba wa Uislamu. Baada ya kwamba Mwenyezi Mungu apotuambia kwamba walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a, imekuwa kinyume nyume. Kama tumeambiwa kwamba watoto wetu tunapowapata pindipo mama hataki kunyonyesha, tukawanyonyeshe kwa mamama wengine, tusende kuwanyonyesha kwa wanyama. Hii nukta kwa kweli tuwe nayo makini sana. Ni nukta ambayo inatudhuru, tena itaendelea kutudhuru. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi kila mmoja yuko bize na maisha. Sasa hivi shule zipo za kuanzia mtoto baada ya kuzaliwa tu. Unampeleka wapi? Unampeleka shule. Ile miaka 7 alioambiwa kwamba huyu apate tabia za mzazi wake, kwa sababu miaka 7 ni miaka ya kucheza mtoto, sio miaka ya kusoma. Lakini wewe miaka 7 hii ndio tayari mtoto umeshambebesha dozi, unasema huyu katakharaji chuo cha kitoto miaka 7, na wengine watengeza vyeti basi. Anakuja mtoto mdogo anakuambia, baba, nina cheti changu mimi, nimemaliza masomo kuanzia mwaka mmoja mpaka mwaka wa 7. Lakini kule mwalimu wake sasa, athari anayompa yule mtoto ni athari kupitia tabia yake, kwa sababu huu ni muda wa mtoto kuhifadhi mambo yote ya ulimwengu. Ndipo nakutia mtoto, ukitukana anatukana, ukicheka anacheka, ukisema anakuiga, kwa sababu ule ni umri wake na muda wake wa kuanza kuhifadhi nini kinachoendelea katika dunia. Kwa hii ndio marhala yetu ya kwanza katika kutoka mtoto kabla ya kuzaliwa, halafu tunakuja hapo baada ya kuzaliwa hadi kufikia miaka 7. Hilo la kwanza. La pili, mtoto huyu kazaliwa, anatakiwa awe katika himaya ya mama. Sasa mama sasa ima ndiyo atakayemsababisha mtoto huyu awe muovu au awe mcha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu marhala hii anabakia nyumbani mtoto kuangalia nini anachokifanya mzazi wake. Akisema elekee jikoni, naye anaenda kupuliza moto. Hajui kwamba hii ni hatari wala nini. Yeye katika hali ya kuiga ili apate mazingira yaliyokuwa mazuri. Lakini mtoto huyu hukai naye, mtoto huyu bado hujamnyonyesha. Unaenda kumchukua katika baby class au baby class, eh? Unamchukua katika baby class kule, mtoto anashangaa, kwani huyu ndio mama huyu? Halafu mzazi anakwenda hospitali, sasa bana, kutokana matiti yananiuma kwa sababu najua sina muda wa kukaa nyumbani, nikamnyonyesha nani mtoto, nigee vidonge kidogo nipunguze punguze. Ni tatizo kubwa. Miskini mtoto alikuwa athirike na mama, lakini katoka kwenye kuathirika na mama, kaathirika na mama ambaye tabia zake ni mbaya, ambayo tabia hii Tunaambiwa mtoto baada ya kuzaliwa muangalie katika majirani wake, mtafutie rafiki nani wa kuweza kukaa na mtoto wangu. Mtoto yule anaambiwa baba mzazi akielekea nyumbani awe na tabia kwamba yeye ni mtoto, acheze na mtoto wake mchezo hasa wa kitoto, amliwaze mama yake, isipokuwa mtoto yule atakapotoka katika haki kuelekea katika batil, hapo anatakiwa amwase. Lakini sasa yale yote hakuyapata katika tabia za nyumbani, ameyapata katika tabia za mtu ambaye hana malezi katika dini. Hili ni tatizo, na nukta hii inatupelekea pabaya mno. Ukiangalia sana alama za kuwa mtoto huyu ni mwema, alama za kuwa mtoto huyu mbaya zinapatikana katika marhala ya 7 ya kwanza. Ndipo unakutia maimamu wetu wote akiwemo Shafi'i, Malik, Nana na wengine, unaambiwa amehifadhi Qur'ani kutoka mwaka wa 4 mpaka mwaka wa 7. Nani kamuhifadhisha? Ni mama. Wal ardu wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbi. Huyu mama ndiyo yeye atakayemuhifadhisha mtoto Qur'an. Lakini mama huyo sasa, tukirudi kule katika alama za wema, kumtafutia nyumba yenye nafasi. Nyumba yako umetia ving'amuzi, kuna CD 1000, kila sekandi unabadilisha CD. Mtoto yupo anaathirika. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeenda na utandawazi. Wewe haja yako ni kumtuza mtoto, sikuweza kumlea mtoto. Kwa hiyo matuzo ya mtoto tayari umemtengezea mazingira, akiingia nyumbani asitoke. Kwa hiyo mtoto yule ving'amuzi vyote anavifahamu, waimbaji wote anawaelewa, wacheza mpira wote anawaelewa, lakini ukiangalia, je, ana athari katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu? Hana chochote. Unamtoa miaka 3 baby class, unampeleka nasari. Ukifika nasari kuna mtindo wanasema babuso. Akifika kule anaimba, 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 anaimba mpaka sasa kuanzia hii miaka 7 unataka umtoe hapa kumwingiza katika taaluma. Mtoto huyo humpati tena, kwa sababu tangu mwanzo yeye mazingira yake ndiyo hayo. Ukiangalia mazingira ya ujirani ni mazingira machafu. Kila jirani ana king'amuzi nyumbani mwake, ana TV, anaangalia mambo yaliyokuwa hayamhusu hata mtoto. Mtoto yule hatakuwa na hamu ya kusema anayesikia adhana elekee msikitini. Mtoto yule hatakuwa na hamu ya kusema anasikia mawaidha ende akasikilize. Mtoto yule hatakuwa na hamu ya kufanya lolote katika kheri. Hamu yake yeye amuone Diamond anaimba na kuweza kucheza kumsaidia. Haya ndiyo mazingira ambayo tunawapeleka watoto wetu sasa hivi. Ni marhala ngumu mno. Tukitoka hapo tunaelekea katika marhala ya miaka 7 hadi kufikia miaka 14. Hii ni marhala ya taaluma. Ya kwanza, Sayyidina Ali anatuambia laibuhu sab'a waallimuhu sab'a, mchezesheni mtoto katika miaka 7 halafu mpeni taaluma katika miaka 7. Ukiona mtoto katoka miaka 7 hadi kufika miaka 14 hajawa na mwelekeo katika dini yake, hapo sema inna lillah wa inna ilaihi rajiun, humpati tena mtoto huyu. Sasa mtoto huyu nataka kumbadilishia mazingira, lakini mazingira hayo miskini, ulimpeleka boarding. Boarding hiyo anaenda kusoma nini? Sayansi na teknolojia. Kwa nini? Kwa sababu bila kusoma sayansi maisha yako wewe hayatakuwa. Halafu unatarajia mtoto huyu aje awe msaada kwako? La, hatakuwa msaada kwako hapa wala kesho akhera. Sasa tunaanza kumwandaa mtoto miaka 7 ya kuweza kujitafutia taaluma. Hapo Anatakiwa atafutiwe nani wa kumsomesha mtoto wangu. Angalia tabia ya mwalimu, angalia ujirani wa mwalimu, angalia nidhamu ya mwalimu. Mchagulie mwalimu, mpeleke mtoto asome. Akitoka huko, bila shaka ndani ya safari zake za kutoka nyumbani mpaka kufika madrasa, huyu atakuwa na marafiki. Angalia rafiki gani wa kufuatana na mtoto wangu. Kuna watoto wengine ndani ya umri wa miaka 7 anayajua mengi zaidi kuliko mtu wa miaka 50, kwa sababu akifika nyumbani kaperuzi. Mtoto baada ya kuzaliwa tu anajua kutumia simu, kwa sababu siku hizi watoto wakizaliwa mikono yao iko masikioni. Wanafanya nini mikono masikioni? Wanapokea mawasiliano. Hawa ndio watoto wetu sasa hivi. Unamkutia mtoto darasa la kwanza, pekua katika mfuko wake, ana simu, we mtu mzima huna simu. Hii anafanyia nini mtoto? Anakujia anakwambia, ya baba, mimi nataka simu ili nipate nisome. Ina maana kuna mazingira ya masomo ya simu. We mtu mzima unafungua simu, ukitaka kumpigia mtu kwanza upate fursa mpaka upate dhambi. Kumpigia tu sio mengine. Seuze mtoto na umri wake pale tayari maji moto. Sasa huyu ni mtoto ambaye mfuasi wa kuweza kumwongoza mtoto wako mpaka kufika madrasa, huyu atamuharibu. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mtoto anatakiwa akilelewa afundishwe maadili. Babangu we, kuna kitu kinaitwa haramu. Babangu we, kuna kitu kinaitwa halali. Halafu mtoto unapokuja uharamu na uhalali, fasiri ya kumpa mfasirie, tumwambie ukifanya la haramu we unaenda motoni tena kafiri, na ukifanya halali ndio utapata pepo ya Mwenyezi Mungu. Mwambie uongo ni haramu na ukifanya haramu motoni. Kwa nini utakuwa wewe ni kafiri? Unamwangalia sasa katika mwendo wake, mjaribu kumtega mtoto nyumbani. Je, atakuwa ni mkweli au mwongo? Anapojaribu kuletea ukweli mtunze, akikuletea uongo manake mkanye. Kwa hiyo sasa huyu katoka, kama hakupata malezi yaliyokuwa mazuri, halafu ukamwegemeshea rafiki aliyekuwa mbaya, atatoka chuoni au skuli na kuanza kupeleka mambo yake mazito. Kwa nini? Huyu umemtafutia rafiki muovu. Baada ya hapo sasa umeshamtafutia rafiki aliyokuwa mashallah mzuri, na we mwenyewe umejipanga vizuri. Je, huyu mtoto ujirani ambao uliomweka unamhusu? Ikiwa jirani ni mbaya, mtoto huyu utachoka kufanya kila mbinu, bado atakuwa kwako ni mzigo mzito, kwa sababu akitoka nyumbani kakumbana na jirani, muda mkubwa inakuwa hupo nyumbani na yeye hayumo nyumbani. Kaelekea wapi? Kaelekea kwa jirani. Hapa jirani anaanza kumpa yaliyokuwa machafu. Kwa tuna mambo yetu matatu. La kwanza kumtafutia mwalimu aliyekuwa mzuri, kumtafutia rafiki mzuri na kumweka katika nyumba, manake ujirani uliokuwa ni mwema. Hapo ndipo tayari utaanza kuelekea katika njia iliyokuwa nzuri ya kuweza kumlea vizuri mtoto huyo. Tukija katika mazingira ya nyumbani, mazingira ya mavazi, lazima umvishe mavazi ambayo yanalingana na Uislamu, hasa hasa watoto wetu wa kike. Lakini leo anakuja nyumbani, umempa nguo kwa sababu tu mshono ule umeona kwa jirani, bado akili yake haijatangamaa, unafikiri ameshakuwa mtoto mwari akusikie tena na nguo hizi tangu udogo, yeye tayari unampa mazingira hayo, lazima atakubadilika tu. Mavazi, chakula cha mtoto kina athari. Angalia chakula chako unavyokichuma. Ikiwa wewe ni mpokonyaji, tapeli, mwizi, huangalii halali wala haramu, Hivi kweli unamwomba Mwenyezi Mungu baada ya sala yako akuzawadie Mwenyezi Mungu dhurriyatan tayyiba? Hili hali ndani kabisa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amelikataa kabisa, akatwambia ikiwa wewe malazi yako ni haram, malaji yako ni haram, mavazi yako ni haram, manywaji yako ni haram, na kila kitu ni haram, halafu unyanyue mkono kumwomba Mwenyezi Mungu, vipi ikubali dua yako? Hicho ni kitu ambacho kinyume na utaratibu ulivyo. Kwa hiyo mtoto tutapata kumlea pia kuangalia nini unamlisha mtoto wako. Ikiwa kina shubha, basi elewa unaweza kumpandisha katika hali iliyokuwa anaweza akatoka akaelekea katika hali ngumu. Baada ya kumpambia chakula chake, inatakikana masaa 24 nyumbani mwako hamna maneno isipokuwa salaman salama. Nini makusudio yake? Nyumbani mwako iwe ndiyo madrasa ya kusomesha mtoto yule Qur'an. Asiwe katoka chuoni kaambiwa leo nenda nyumbani kaisome qul a'udhu birabbin nas, lakini kafika nyumbani pana mzinga wa TV anaangalia mtoto yule, halafu unarudi unampelekea lawama mwalimu. Walimu wa siku hizi hawana ikhlas, hawasomeshi walimu wa siku hizi, walimu wa siku hizi. Wewe baba wa siku hizi kumtengezea mazingira gani mtoto wako? Kwa hapa tunayakosa mengi, kwa sababu mtoto katoka madrasa, sio kwamba afike sehemu ya kumpumzisha na kuweza kufanya mazuri, lakini katoka madrasa unampelekea sehemu ambayo anatoka katika mazingira ya kidini anaelekea katika mazingira maovu. Kwa vipi unampa taaluma mtoto wako? Baada ya hapo umeshamkariria Qur'an, alhamdulillah, umeshampa rafiki mzuri, umeshamtafutia mwalimu mzuri, chakula chake ni kizuri, kinachofuatia nini? Hatuna uhodari, bali kila wakati, ima katika ibada zako zote ikiwemo sala na mengine, muombe Mwenyezi Mungu mtoto yule, Mwenyezi Mungu amuongoze, kwa sababu pamoja jitihada zako, lakini kama bado hapana msaada wa kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtoto yule bado hajafanya kitu. Jengine, mtoto yule hatakiwi awe mbali na mazingira ya mzazi wake. Muweke kitako, ameshakula alhamdulillah, ameshaoga vizuri, mkamate mkono wake au mweke mkono katika bega. Mwenyezi Mungu anatuambia, wa idh qala Luqmanu libni wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah. Riwaya zinatuambia au Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaidhi masahaba wake, siku moja alimwita Ibn Abbas akamwekea mkono katika bega lake, halafu akamweleza. Na angalia, unapomwambia mtu ili awe pamoja na wewe, basi ima mkamate mkono msemeshe, au mweke mkono katika bega, athari yake ni kubwa zaidi kuliko kumtupia maneno. Ukimwambia tu bwana, ile safari yetu kesho tutaenda, atakuitikia ndio ndio, lakini ana yake kichwani. Lakini mkamate mkono, salamu alaykum, alaykum salam, bana, safari yetu kesho tunaenda mapema tukijaliwa. Atakuitikia vizuri na atayasikia unayomwambia. Kwa hii ni hikma ya kukaa na mtoto, mshike bega. Ukishamshika bega, cha kwanza mwambie, mwanangu we, ninakupenda sana mimi babako. Lazima atakuwa na masala kujiuliza, mbona baba ananiambia ananipenda, kuna nini? Mwanangu, ukikaa katika ardhi hii kuna moja, kuna mbili, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi, unatakiwa uwe hivi. Haya ndiyo mazingira ambayo ya kuweza kumpa mtoto ili aweze kuwaidhika. Lakini unakutia wengi wetu tuna matunzo ya mtoto, malezi la. Umeshaangalia kashiba, naam, kavaa vizuri ndio, kalala pazuri ndio, wewe lako limemaliza, huna nafasi naye. Na wazazi wengi unakutia mtoto zaidi wa kike, mwanamume kwake ni aibu kukaa na mtoto wake wa kike akamwambia mama yangu hili la halali na hili la haramu. Inakuwa ni kazi ya mama.
Tunakosea. Huu sio mwelekeo wala ndio katika tarbia ya Kiislamu. Lazima muweke mtoto wako karibu, jaribu kucheza naye, mpe maliwazo, mpe tungo za kiulimwengu, hapo utapata kijana mzuri. Ameingia nyumbani na neno baya, mkanye, lakini siku kaingia vizuri tu, baba salamu alaikum, shikamo, toa shilingi 100, mtunze mtoto. Atakuwa na tabia ya kujifunza na kujua baba anataka kitu gani. Lakini leo unasema alhamdulillah, watoto wameshiba, cha asubuhi kipo, kavaa vizuri, uniformu yake imeshafuliwa, haya kalaleni. Baba vipi? Wakalale hawa, hawana haki na wewe. Ndiyo, kwa sababu ninamsomesha shule private kwa mwezi mimi natoa 500,000 bwana. Mtoto wangu mashallah, mashallah kitu gani? Wewe ni mtunzaji wa mtoto, sio mlezi. Mlezi wa mtoto ni yule ambaye anampa yaliyokuwa mazuri. E mwanangu, hili la halali, e mwanangu, hili la haramu, ukifanya hivi utapata dhambi na jazaa ya dhambi ni kitu fulani. Haya ndiyo malezi. Usiwebize tu ukaanza kulaumu mtoto, kwa sababu kuna watu mtoto kasomeshwa private, anaangalia nishatumia milioni 10, mtoto kafeli, unaanza kumweka kikao sasa, kakwambia nani ufeli? Aka baba we, kwani mimi nikwambia ukanipeleke private au ulinishauri? Hujamshauri mwanao, lakini umeona kwamba yale ndiyo malezi. La, ule ni utunzaji wa mtoto tu. Malezi mfundishe yawe mazuri, mpe yaliyokuwa ya halali ajue, mpe ya haramu ajue. Hii ndio hali halisi tunavyotakiwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana Ibn Abbas akiwa umri wake ni mdogo kabisa. Mtume akamwita Ibn Abbas, akamkamata mkono wake, akamwambia, ya Ibn Abbas, inni uhibbuk, nakupenda mno. Hivi unaonaje nikakufundisha maneno? Ibn Abbas amekutwa na bashasha aliya kwamba ni mdogo, akamwambia Rasulullah, maneno gani? Akamwambia, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mola wako na wewe atakuhifadhi. Vipi Ibn Abbas umri wake ni mdogo amuhifadhi Mwenyezi Mungu? Kumhifadhi Mwenyezi Mungu, ajue mtoto wako kwamba kuna kitu sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, waamrisheni watoto wenu sala wanapofikia umri wa miaka 7, ajue kwamba kuna sala 5. Muweke mazingira karibu na msikiti, mpendezeshe kusikiza darsa. Mtoto katoka madrasa, mtunze, mwambie baba, mashallah, hivi ndivyo ninavyotaka uwe. Kesho ukienda zako chuoni, chukua hii hapa. Lakini watoto wetu tunawafukuza wenyewe katika maisha ya kiakhira. Mtoto mmoja huyu huyu anasoma skuli, anasoma chuoni. Hebu kaa njiani, angalia mtoto wakati wa kwenda chuoni, baba yake au mama yake kamvisha nini, kampa mkoba gani wa kutilia msahafu. Halafu mwangalie muda ambao anaenda zake skuli, amevishwa nini na amepewa mkoba gani wa kutilia madaftari. Hapo hapataki tochi, utajua hasa sisi ni wapenzi wa kitu fulani. Mtoto anaelekea chuoni, la pahana. Kwanza akifika tu nyumbani, katoka shule, anaambiwa viatu eka pale, hizo fomu zako eka pale. Aya, ingia ndani, angalia gwaguro lako, chukua mfuko wako wa lambo, tia msahafu wako, haya chuoni. Huyu ndio mtoto wa chuoni. Unahitaji baadaye umefariki, amwambie Mwenyezi Mungu, msamehe mzazi wangu. Tunajua thawabu za kidunia tu, thawabu za akhera hatuna habari nazo. Kwa nini? Kwa sababu unajua nikimlea vizuri, Kasoma shule kapasi vizuri, kesho huyu atakuwa waziri, atanishughulikia vizuri. Lakini kasoma chuoni kafahamu vizuri, kesho atakuwa nani? Mganga, wasivyo? Kwa sababu tunajua walimu wa vyuoni ndio waganga, hakuna chengine. Manake ukisoma dini wewe utakuwa dhalili wa maisha. Kwa hiyo hapa watoto tunaelekea katika manake malezi mabaya kabisa, na ndio ndipo unakutia leo katika ulimwengu wetu unamkuta waziri anasali, anafunga, hija kaenda, lakini katika kiti chake hakuna mwizi kumshinda yeye. Kwa nini? Hamjui Mungu. Ndivyo ulivyomlea tangu asubuhi. Lakini letu ungelimfundisha vipi anatakiwa mtu aishi, wizi haramu, ukamlea tangu mdogo mpaka fika mtu mzima, kapata mansabu ile, angelimjua Mungu ni nani. Tusiseme watoto wa zama hizi wanaharibika, la, watoto wa zama hizi wanaharibiwa na wazazi wao. Kwa nini? Unakutia kabla ya miaka 5 6 tu hapo nyuma, sio mingi, ukipita magharibi mitaani mwetu, mababu wamejipanga na wajukuu wao, wanawatolea nini? Ngano. Tunasema historia, alikuwa babu fulani, huyo babu alikuwa mnene, anachukua mipapai 10 kwa pamoja, watoto wanacheka. Lakini sasa hivi magharibi pita, unakuta watoto wamekaa katika TV wanamwangalia Zuchu alivyovaa, anavyocheza, anavyoimba. Huyu ndio mlezi wa jukuu wako. Jamani, huu ni msiba mzito, ambapo muda thamani ni muda magharibi, ni muda ambao dua zetu mashallah, ni muda wa kukubaliwa dua zetu, ni muda wa kufanya miradi mbalimbali. Lakini leo magharibi ndio muda wa kufunguliwa TV na ummati Muhammad kupotezwa katika dira yao. Huu ni msiba jamani, tena mzito. Sijasema TV haram, mkanifahamu vingine. Ninasema tu kwamba haya ambayo tunaenda nayo na kuwalea watoto wetu yatatupeleka pabaya. Ndani ya TV mna mengi mazuri na mabaya ni mengi zaidi. Lakini je, angalia waliolelewa nyuma, wamelelewa kwa TV, wamesoma kwa TV. La, ni kitu ambacho hata ilikuwa hakijulikani, na watu wamepata heshima vizuri, wamefunga ndoa zao vizuri, wakaishi vizuri. Lakini kuyakosa haya sasa hivi tunaelekea na marhala hii. Tujipangeni vizuri Waislamu, ili tuweze kupata kizazi ambacho kitakuwa ni akiba kwetu hapa duniani na kesho akhera. Leo nakutia mzazi anafariki baada ya kwamba mtoto ndiyo mshughulikizo baba yake, anakaa pembeni, anaambia fanyeni bana mumuoshe. Kwani nani fulani yuko wapi bana? Ingia kamuoshe. Babake anaswaliwa yuko nje. Ikiwa kakataa kumswalia bado anauona mwili mbele yake, aje akae baada ya wiki 2 3, anyanyue mikono amwambie Mwenyezi Mungu msamehe baba. Kitu kigumu sana hichi, hakipatikani na kinakosekana, kinaendelea kukosekana. Kwa lazima tujipambe vizuri, tuwalee watoto wetu alivyotuamrisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na tabia ya Mtume, hapo ndipo nakutenda pata watoto waliokuwa wazuri. Tuko ndani ya marhala ya miaka 7 hadi kufikia miaka 14. Hapo mtoto huyu anatakiwa apewe mazoezi ya kweli kweli katika sala, kwa sababu amrishe swala miaka 7, akifika miaka 10 kama anafanya kuzembea katika swala, hapo zianze kucheza bakora. Lakini leo bakora mtoto atapigwa kwa sababu ulimtuma dukani hajaenda. Na pindipo jirani wewe anasikia jirani wako umemchukua mtoto wako mwenyewe ukampiga bakora, ukaulizwa mbona fulani unampiga mwanao, ukasema huyu hataki kusali, utazomewa. Tena ni mtu ambaye kakosa maelekeo, maana kakosa maendeleo.
Watu wanakaa vigogoni, eti fulani kwenda kote, mtoto anampiga kusali tu. Ndio kusali tu. Kwa sababu ni kitu ambacho tumekutia, ni mila tuliyokuta wazazi wetu wanafanya. Kwa ifike wakati mtu ima asubiri Ijumaa hadi Ijumaa elekee msikitini, wengine Ramadhani mpaka Ramadhani aingie msikitini, wengine mpaka akutwe na shida, anauma huyo, anaulizwa vipi, kwani angalau udhu unapanda panda? Anasema alhamdulillah, fulani chukua shilingi 1000 kanitafutie tasbihi. Anakaa kwenye kiti au kwenye kitanda chake, baada ya salamu alaykum utasema hey, huyu bana hapati hata kudaukiwa, kwa sababu tasbihi kwenda mbele, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adhana si adhana, nasikia mziki huko, kwani sio adhana hiyo? Ana shida huyu. Lakini mwanzo alipokuwa mzima hana habari kabisa na ibada. Kumbe swala ndiyo kila kitu. Kwa hiyo mtoto ili tumpate, ina maana tangu mdogo tumzoeshe kwamba kuna msikiti ni nyumba ya Mungu, wakazi wake ndiyo sisi. Tumfundishe kwamba kuna halaka za Qur'an, darsa mbalimbali, aweze kupenda. Lakini hayo tumeyakosa sisi na watoto wetu tunawakosesha zaidi. Hapo nyuma jamani, nakumbuka mwaka fulani tulifanya muhadhara kiwanja hichi, nilikuja chelewa kidogo tu, nishindwa kupita, hapana pa kupita, watu uwanja tele mpaka kwenye mikungu kule. Kila siku ikenda hali zinashuka. Kwa nini? Kwa sababu imeonekana kwamba dini ni jambo la watu maalum, watu ambao kwanza wamekosa mwelekeo, kwa sababu kila baya anapelekewa wanadini. Mara nyingi unapotaka kumuua mbwa wa jirani, mpe jina lake tu, mwambie mbwa yule ni kichaa, anatafuna watu, hapo watu watamwendama. Na sisi wanadini sasa hivi ni watu ambao hatari. Ukenda katika ugaidi hakuna kama wanadini. Ukenda, maanake kila baya limepelekwa kwa watu maalum ili iwe ni sababu ya kukimbiwa. Lakini tunakoelekea hatuna nusura. Ulimwengu huu kama laiti siwacha Mungu, na mcha Mungu hapatikani tu kwa sababu ya mengine. Ili uwe mcha Mungu kwanza lazima usome, umjue Mungu, ukulie katika mazingira ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndipo tayari utakuwa mwanadini mzuri. Lakini ikija ikiwa dini yako ni kurukia tu, wengi wanasali, lakini ukimwambia baba wewe, kwani ukirukuu unasemaje? Hakujibu. Ndipo tayari baadhi ya watu ukiwakuta wanasali, tahadhari sana kuwafuata nyuma. Atarukuu huyo, kama una kamasi zitamaliza puani, hajaja sami Allahu liman hamida. Na wanachuoni wanatuambia alama za kumjua mtu kwamba huyu ni mpungufu wa elimu, muangalie kwenye sala yake. Ikiwa sala inasaliwa dakika 5, 4, 6, basi yeye nusu saa hajamaliza. Akikaa tahiyatu hapo, utaenda kuchemsha maji ya ugali, usokote sembe ule umalize, bado hajatoa nini? Salamu. Sawa, kwambia mimi niko katika nini? Niko katika sala. Na tatizo sasa sio kwamba anasali peke yake, kwa sababu yafanye peke yako. Huyu bwana kutia anasali na watu sasa. Nyuma yake kuna watu wenye haja, nyuma yake kuna wagonjwa, kuna watu mbalimbali, lakini unakutia hapo sasa. Nazidi haya nakuja sala za siri. Kapewa dhuhuri, akakaa mbele, utasoma alhamdu 100 na mbele yake umalize. Unamtazama imamu, lakini uko mzima, uko hai. Kwa nini? Kwa sababu huyu karukia, hakuweza kupata taaluma ya swala ikoje. Sasa haya ni mazito ndugu zangu Waislamu. Kwa hizi marhala mbili leo inshallah takatubaki nazo ili muhadhara wetu ujao tumwangalie mtoto kutoka miaka 14 hadi kufika miaka 21. Baada ya hapo tumemwamrisha mtoto yule kusali, tunakuja katika malazi. Malazi, watoto wengi hatulali nao majumbani. Mtoto yule ima umempangisha au umemtengezea nyumba peke yake yeye na kakake, hakuna katazo kamwe. Wewe unatakiwa mtoto yule baada ya chumba chako, chumba chake hichi hapa. Unapata siku unatoka usiku, kamwangalie vipi kalala, Vipi kaamka? Lakini watoto wetu hatuwajui wanapolala wala wanapoamka. Mimi skuli pangu pale palikuwa pana mtoto akiingia darasani anasinzia, mdogo tu kama miaka 7 8 hivi. Tukamwita, mbona ukikaa darasani tu unalala asubuhi mpaka jioni? Akanambia, mwalimu, mimi silali usiku, nikifika silali nyumbani. Kwani unalala na nani? Mimi niko na kaka. Munafanya nini? Inakuwa tunaangalia michezo katika simu. Mtoto huyo, mwalimu utachoka, mzazi utachoka kumbadilisha skuli hii na nyingine, kwa sababu watu wengi anasomesha mtoto skuli mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, poto hapana maendeleo, peleka Mkwajuni, Mkwajuni hakuna maendeleo, mpeleke Nyasini, hakuna maendeleo, mpeleke Mahonda akapate kupanda gari. Kwa nini huku na marafiki? Umemchunguza mtoto yule katika malazi yake? Huyu wa kwanza analala na kakake. Kuna wengine unalala nao, lakini mtoto katoka zake chuoni au skuli saa 12, baada ya kupata chochote unashinda naye katika TV mpaka saa 5. Unamwamuru mtoto kalale, unafikiria upate matunda gani? Kwa hiyo watoto kuwatenga mbali katika malazi, usiwafahamu ndani ya usiku wa manane wanafanyaje, ni kosa kubwa mno, tena kosa la jinai. Baada ya hapo, katika malazi yao tunawaangalia kuanzia hii miaka 7 kwenda 10, basi malazi wanatakiwa watengwe. Ikiwa nalala mke na mume, basi wanawake watengenezee chumba chao na wanaume chumba chao. Na ndio maana Mtume akatuambia kwamba alama za saada ni 4, ikiwemo kwamba umtafutie mtoto makazi yaliyokuwa mapana, kwa sababu ikiwa nyumba yako ina chumba kimoja, wewe, watoto, wajukuu walala hapo hapo, yataanza kujitokeza mengi mno, na tumeyashuhudia mambo mengi kupitia mchanganyiko wa malazi ya watoto. Umri wao unakuwa umri hatari sana. Kwa hiyo tuwachunguze malazi yao ili tujue vipi wanaendelea katika malazi yao. Baada ya hapo, ndani ya miaka 7 hiyo, anatakiwa mtoto yule, baada ya kumtafutia hayo makazi ambayo yako jirani na wewe, lazima uhakikishe kitabu cha Mwenyezi Mungu anakisoma. Maana yake Qur'ani anayesoma. Baada ya kuisoma Qur'ani asibakie kuhifadhi tu. Muulize baba, unajua Qur'ani ina makatazo, Qur'ani ina maamrisho? Asijui. Basi mweke kitako, mfahamishe. Lakini wewe muda huna, mama muda hana, jirani hatari, mtoto huyu tutamkosa. Na ndio ndipo nakutia mazingira yetu sasa hivi ni mazingira magumu magumu magumu. Unamwamrisha mtoto anaelekea kaskazini, yeye anaelekea kusini, kwa sababu kwanza hakujali. Mtoto yule hamjui mkubwa nani wala mdogo nani, hana heshima ya njiani wala heshima ya nyumbani. Kwa nini? Umemkosea tangu mwanzo. Mwenyezi Mungu atupe kizazi chenye kheri na sisi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu wema, atupe akiba ambayo itatufuata hapa tulipo mpaka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Tukiwapata watoto hao wa kuweza kutujua kwamba tumeshafariki na kuweza kutuombea dua, hapo itakuwa tumepanda mbegu zilizokuwa nzuri. Lakini ikiwa watoto tunajuana hapa tu, lakini mzazi kafariki, hakuna faida ya dua, elewa kwamba maisha yetu yatakuwa mabaya, kwani maisha ya barzakh unakuwa wewe ni maskini mno, unahitaji waliokuwa duniani wakupe yaliyokuwa mazuri. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mmoja wenu anapofariki basi matendo yake yamekatika, hatoswali kaburini, hatofunga kaburini, hatotoa zaka kaburini, hatozuru Maka kaburini, bali atakuwa ni maisha ya kusubiri katika barzakh. Lakini kinachomnufaisha ni vitu vitatu: imma kupata waladun salih, kazi yake kumwombea dua mzazi wake, au alikuwa na sadaqatun jaria, Kachimba visima, kajenga hospitali, kajenga chuo, kajenga msikiti, kamsaidia huyu, au elimu itakoweza kutoa manufaa. Alikuwa fundi kijiko, kamfundisha mwenzake akaweza kukamata kijiko ili akatokana na chumo la haram. Basi hii ikipatikana thawabu mpaka siku ya Kiyama bado wewe utakuwa unalipa. Mwenyezi Mungu inshallah atuzawadie kheri na atujalie tuwe watu wa kheri, atujalie tuwe katika watu wenye iman, tuwe watu wenye kuipenda Uislamu na kumpenda Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa aliyozungumza ikiwa ni mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kuwa na mazuri, na kama ni mabaya, basi sio kazi yangu mimi, hiyo ni kazi ya shetani. Kubwa ni kustamiliana. Wafaqana Allahu lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Waislamu, nadhani tumsikia Sheikh Fakihi kwa yale ambayo Allah leo hii amemruzuku na tumepata faida. Kwa hakika msiba kweli tunao tena mkubwa, kama wazee hatutoamka basi kadri siku zinavyokwenda mbele mambo ndo yanazidi. Kwa hiyo inshallah tujitahidi tuyafanyie kazi, na kama alivyosema shekhe, mtoto mwema anaandaliwa toka harusi.
Tusome Kul Huwallahu tatu na sala za Mtume tatu. Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tunhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi al-raghaib wa husn al-khawatim wa yastasqi al-ghamama biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli ma'lumin lak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Inshallah ahsantum wa jazakumullahu khairal jazaa.